Wengine kwenye uzinzi, inaongoza wengine kwenye kunywa pombe, inaongoza wengine kwa uuaji, inaongoza watu wengi kufanya mambo ambayo haiwezekani ya kumchukiza Mungu. Lakini pesa ni nzuri kwa faida ya familia, kwa faida ya kusaidia wengine, kwa faida ya kujenga kanisa, kwa faida ya kuendelesha kazi za Mungu. Lakini pesa zisikuongoze mahali utakapokwenda kutumbukia katika shimo ya mauti ya milele. Ya tatu inatuambia hivi. Ya tatu inasema tamaa ya fedha, wenye majivuno, wenye kujiona. Kujivuna, yaani unasema kama mimi siko pale, kama mimi sifanye hiki, kama mimi siko hivi, kama mimi sivali hivi, kama mimi sitembei hivi, kama mimi siwe na manake unajivuna kuliko wengine, unajionyesha ya kwamba wenje uko wa muhimu kupita wengine. Ujiangalie, mimi na wewe tujiangalie, sababu Paulo alisema zile siku za mwisho watu watakuwa wa namna hiyo, wenye kumtukana Mungu. Watu siku za leo hakika wanamtukana Mungu kwa njia mbalimbali. Kama uko miongoni mwa wale wanatukana Mungu, kuna wale ambao wanamtukana kwa vitendo, kuna wale wanamtukana kwa maneno, kuna wale wanabadili jinsi Mungu aliwaumba, ni kumtukana. Unasema Mungu haukuniumba mzuri. Mungu alikupatia kila kitu akasema yote nimefanya imekuwa chema, lakini wewe unabadili. Iwe nywele zako unasema hizi nywele Mungu alinipatia haiko hivi, njoo Mungu alipashwa nifanyia nywele zangu. Unageuza, unasahau. Zaidi sisi wamama, Biblia inasema usitamani chochote alicho nacho ndugu yako. Leo tunatamani nywele za mzungu. Wewe mtu mweusi utaenda tamani nywele za kuwa sawa za mzungu, na zako Mungu alizifanyika jinsi alizifanya. Unaelekea wapi? Unaanza kumtukana Mungu. Mungu alikupatia ngozi nyeusi, ngozi nzuri sana ya kupendeza, ya kumpatia utukufu wake. Wewe unakamata sabuni unaichubula. Mungu hakuniumba mzuri, ninataka nijigeuze mzungu. Je, ile mwili yako unageuza vile, utageuka mzungu kweli kweli? Watu wengi wanamtukana Mungu kwa njia mbali mbali. Twende tunafuatana. Wasiotii wazazi wao. Watu wengi siku za leo hawatii wazazi wao. Wamoja wanaambia wazazi wao maneno mazito, wamoja wanawatukana kwa njia mbalimbali. Kama mzazi hana chochote, kama mzazi ana kitu, watoto wamoja wanaanza kuambia wazazi haukustahili kunizaa. Wengine wanahama nyumba sababu ya kuwatukana wazazi wao, hawawapendi, wanaona kama wazazi wao hawawafai. Kama uko mwawale urekebike. Wasio na shukurani na waovu. Watu wengi hawana shukurani kabisa, hawana hata kumbukumbu la chochote. Mtu anakufanyia mazuri, lakini akitoka tu ulishamfanyia mazuri, anakutana kwenye wako wanakufanyia njama ya kukumalizia maisha au kukusengenya au pale pale anaingia pale, hana shukurani ya chochote ambacho ulimfanyia. Hawezi kusema a. Anaanza kusema na anaongeza zaidi ya yale wengine watu wako wanasema. Hakuna shukurani ya kusema hapana, fulani alinisaidia kitu fulani, fulani aliniwezesha kupata kitu fulani, fulani alinisomesha, fulani alinifanyia hivi. Na waovu, yaani mambo mabaya tu. Watatokea watu wasio na upendo moyoni. Moyoni kwa nje anakuonyesha kama iko na upendo kabisa. Wewe watu unasema rafiki yangu huyu, mpendwa wangu, unamfunulia mambo yako, unamwambia siri, lakini ndani ya moyo iko anasema naye akuwe sawa mie, akuwe sawa mie, akuwe sawa mie. Kama hauna chochote, kama hauna kitu, unataka kumwambia ninataka kufanya project yangu hivi, nitafanya hivi na hivi. Unadhania semi huko namwambia akusaidie kwa wazo, Ni anaanza kukuonyesha ya kwamba ukifanya hiki itakuwa hivi, kumbi ndani ya moyo wake iko anataka ubakie vile ulivyo, hapendi uendelee mbele. Watu wasio na upendo moyoni, wasio na huruma. Siku za leo watu hawana huruma. Kama uko mwa wale watu ambao hawana huruma, hauwezi kuhurumia mtoto wa mwingine wakati unaona anaingia mumakosa, hauwezi kumrekebisha, hauwezi kumsogelea na kumwambia hii unafanya haiko mzuri, hauwezi kufika mbali kama unaenda mwa hii njia, hauwezi kufika fasi fulani kama unaenda mwa hii njia. Pahali pa kumwelekeza, unamuongoza njia ambayo ataenda kuangukia ndani, na kesho anaanguka katika dhambi, anaingia katika dhambi za washerati, anaingia katika hali ya uuaji. Watu hawana huruma, nao wachawi wazee hawana huruma, wanaingiza hata watoto wadogo katika chama chao cha wachawi. Wale hawana huruma. Mungu awasamehe sana. Wachongezi, watu wa kuchongeana, wachongezi. Uangalie kama uko mwa wale watu wa kuchongeana, kuchongea wengine, walafi na wakali. Walafi yaani mtu unapenda kila kitu kiwe kyako, kiwe kyako, kila kitu nakipenda tu kiwe kyako, kila kitu nakipenda kiwe chako. Tena wakali sana, watachukia chochote kilicho chema, yaani hawezi penda kitu kizuri. Mm-mm. Akiona mtu ananunua hapo gari gani ile alinunua, zile franga zilipotea bure. We mwenyewe ulinunua, unaipenda mwenyewe. Ulioa mwanamke wako mzuri, unaanza sikia mwanamke gani ule mwenye alioa, bwana gani ule mwenye aliolewa naye, yaani hawa.